Ni malalamiko hayo hayo ya wafanyabiashara wa maduka ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo wamelalamikia wamachinga kupanga bidhaa zao katika sehemu za maduka yao na kuziba wateja kuingia na kupaki gari zao mbele ya maduka hayo. Katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo Abdalla Mwinyi amesema mamlaka za jiji zichukue hatua ya kuwaondoa wamachinga hao, kwani wanakiuka uhuru waliopewa na kutishia kufanya fujo.
Maelekezo kutoka juu huko na serikali kwamba acheni vurugu kwenye hizo parking kwa sababu zipo kwa mujibu wa sheria, acheni watu wapaki, wanakubali. Na nimesema watu wengine wanawaacha wapaki, lakini shida ni mimi kwa sababu ni kiongozi wa wafanyabiashara. Ndio maana anasema kwenye hili napaza sauti serikali ijue kwamba viongozi wa wafanyabiashara wako hatarini, wanaweza wakafanya chochote na machinga. Na machinga walikuwepo, machinga wanasema mimi wataniadabisha. Ni kauli mbaya hiyo, wanaweza wakanifanya chochote. Kwa hiyo mimi kama wanaweza kuniambia hivyo, ambaye ni kiongozi wa wafanyabiashara hivi, kwa mfano sasa mimi naye nasema sio ya kwangu, nasema ya wafanyabiashara. Wafanyabiashara na wao wakiona hapana, kiongozi wetu anafanyiwa haya, hatukubali, nini kitatokea?